Kuna kitu ambacho kinaitwa body count.
Ndio hiyo.
Wakiingilia kwenye body count labda ya nyanya ya mtu na waingilie kwa ya mjukuu wake, unapata mjukuu bwana, ndio ile tunasema mileage imekwenda.
Ndio hiyo.
Mimi hatufichi maneno, sisi tunasema hapa kuelimishana.
Akienda kuoleka, akiletewa samaki pika, anachukua sabuni, Omo, anaosha nayo, akipewa kuku chinja upike, anapika kuku na manyoya. Unaona? Sasa ndio unapata kijana anasema nimeoa mtu si klasi yangu.
Tunataka kujua wasichana bikra ni akina nani humu ndani, ama hata wavulana bikra ni akina nani humu ndani. Asilimia kubwa tutapata tayari washajua utamu wa tunda.
Utaona kama sasa huyo mtoto amevaa short kadogo hivi, huyo mvulana atakuwa anamtamani.
Nilita booty short.
Yes, na ako class 8. Surely, ako class 8. So utaona kama huyo boy anamwendea, anamwendea, anamwendea. Akifika so form 2, form 3, so ako match, anajua kila kitu. Anajua kila kitu.
Anakuwa fundi.
Anajua kila kitu. Sasa yeye ndio fundi, yeye ndio sasa anakudirect, yeye ndio sasa anakupikia direct. Iko aje?
Nasikia siku hizi wanakaa chini mpaka wanafunzana kutongoza.
Sasa unapata
Mara ukitaka msichana fulani unafanya hivi, ukitaka huyu
sasa unapata kama nakulazimisha zaidi na mapenzi. Na
Anasema yeye hahitaji mtu ambaye eti wataingia naye kwenye ndoa, eti atamuoa ama nini. Yeye bado ni mdogo. Yeye anataka bado kuenjoy life. Yeye anataka tu mtu wanamaliza shughuli na kila mtu anaenda zake. Wanakutana tu wanamaliza shughuli. Mambo ya ndio hiyo sasa hiyo.
Hapangwingwi.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.
Watazamaji bana, mnapopata pia vitu vitamu vitamu hivi, tafadhali mnahakikisha kwamba mnaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook una make sure unatufollow, kwenye YouTube una subscribe, pale kwenye YouTube una subscribe na pia unabonyesha ile nini inaitwaje, kuna kengele, alama ya kengele ile, hiyo ni kwenye Facebook kule, kwenye Facebook.
Yes. Na kulike. Nyota. Ile ya mapenzi, ile ya mapenzi ile moyo. Okay.
Kwenye YouTube kuna alama ya kengele ile ambayo ukibonyeza unapata notification kila wakati tunaweka taarifa zetu pale ndani, anakuwa mtu wa kwanza unakuwa kuzipokea, sio?
Unazipokea.
yes.
Ndio.
Alafu kwenye TikTok pia, sasa kwenye TikTok unajua inaita tap tap. Ukitap pale una tuongeze, na pia unatufollow kwenye TikTok tafadhali. Yeah? Na hivi karibuni unajua tutakuwa tunakwenda live moja kwa moja.
Pia mwenye anajisikia kuzungumza na sisi anaweza kukatuandikia barua pepe hapo chini, tutapokea.
Anaweza katuandikia ujumbe pale kwenye inbox. Exactly, pale kwenye inbox. So kaka, kabla tumalizie, maanake tuko kwenye awamu ya tatu na ya mwisho. Ulikuwa umezungumza kuhusiana na swala la pale akiwa na umri wa miaka 10 anasema kwamba anataka kuwa sister. Akiwa kwenye umri wa miaka 18 anataka tu kudeti watu wenye mihela. Akifika 20 they don't date ugly men. Kuna swala ambalo ulikuwa umeanza kulileta, ya? Ambapo nilikuwa nimempinga ndugu yangu. Yule nikamwambia nampinga si kwamba hayuko sawa. Yuko sawa, yes. Kuna yule ambaye anaogopa kuolewa kwa sababu labda alikuja kubakwa, lakini sasa akimuona mwanamume anaona kama ni mnyama.
Ndio.
Ona, hilo nilikubaliana nalo, lakini asilimia ni chache.
Ndio.
Nami nikaleta wazo la hata sasa hivi tukienda kwenye shule za upili tuanze kuchukua takwimu, labda tunataka kujua wasichana bikra ni akina nani humu ndani, ama hata wavulana bikra ni akina nani humu ndani. Asilimia kubwa tutapata tayari washajua utamu wa tunda.
Shukran ndugu yangu. Saa hii ukiona umeenda pale high school, ukiona watoto wa form 1, form 2, wenyewe zote watakuwa tu washabrekiwa. Juu wanaona vitu mingi hapa wakitembea kwa barabara, na utaona hata kama ni mvulana atakuwa anaona huyo msichana akivaa ile mavazi yenye huwa haipendezi kwa kutembea nayo mchana. Example, utaona kama sasa huyo mtoto amevaa short kadogo hivi, huyo mvulana atakuwa anamtamani.
Nilita booty short.
Yes, na ako class 8. Surely, ako class 8. So utaona kama huyo boy anamwendea, anamwendea, anamwendea. Akifika so form 2, form 3, so ako match, anajua kila kitu. Anajua kila kitu.
Anakuwa fundi.
Anajua kila kitu. Sasa yeye ndio fundi, yeye ndio sasa anakudirect, yeye ndio sasa anakupikia direct. Iko aje?
Nasikia siku hizi wanakaa chini mpaka wanafunzana kutongoza.
Sasa
Mara ukitaka msichana fulani unafanya hivi, ukitaka huyu
unapata kama nakulazimisha zaidi na mapenzi. Na sasa wewe hauna ile kiwango cha kumwendea juu pia wewe uko na zako. Oh, ukiangalia point number 2 pale akifika 18 sasa tena anasema anataka aende apate mtu akae na mume. So unaona hiyo point number 2 atakuwa anaona sasa dunia ni kama inampeleka mbaya, atafute mtu akae naye. Huyu mtu pia kama anatafuta anakaa naye, Hakuna, hawaendiani.
Manake pia huyu mwanamume pia anatafuta mtu ambaye pia unajua jinsi nilivyoleta swala la mileage.
Akili yake iko juu kabisa.
Unapata body ni safi, fog light zinawaka, lakini mileage imekwenda, imetunzwa tu.
Alafu ile jambo lingine yenye imeongeza sasa, mtu anajua mapenzi akiwa kama bado muda yake bado ni mdogo, bado ni underage.
Yes. Mhm.
Yes.
Yes.
Kenye imesababisha hii maneno imekuwa kwa kila mtu, hata ule mwenye alikuwa anafaa bado akose kujua mapenzi ni nini,
Mhm.
Yeah.
Mm. Ingia, ingia tu, ingia tu.
ni hizi mambo ya mtandao. Naona hii mambo ya mtandao
Yes.
Naam.
na hizi mambo za TV tuko nazo kwa manyumba na hizi mavideo tunafuata.
Mhm. Naam.
Yes.
Naam.
Sasa we ukiwa na runinga kwa nyumba umewacha huko kwa watoto, we umetoka, hata umetoka karibu wote, utapata watoto wako na remote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanajisetia ile channel yenye wanataka.
Mhm.
Na channel yenye inaleta mapenzi ni sana ni Nigeria.
Mhm.
Na unaona hizi mamovie tunaona sasa za usiku hizi za kizunguzungu hizi.
Aha.
Mapenzi inaanzia hapo. Napenda mtu, unadanganywa, nini, vitu kama hizo, mtu anajificha.
Aha.
So mtoto anaanza kuact, hata ndio vile wanadanganya mpaka wazazi.
Mhm. Mhm. Manake nikiangalia pia unapata mimi nina a different kind of analogy.
Unaona?
Yako ni sawa, ila tu yangu ni tofauti. Nakubaliana nawe, ila mi naongeza tu. Mimi ninaweza kutizama kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa generational crisis. Kwa mfano ulivyosema hapo nyuma kulikuwa kuna wazazi au makungu ambao wanafunza masuala ya ndoa.
Ndio. Naam.
Unapata kuna akina babu wanafunza wavulana, alafu akina bibi wanafunza wasichana,
No.
Ndio.
ila siku hizi hayo hayafanyiki.
Haipo.
So unakuja unapata mtoto kaja kapata ujauzito, na ninatumia neno mtoto kwa kujua mtoto kapata ujauzito, ina maana mtoto kampata mtoto, hana elimu tosha ya kuweza kumlea huyu mtoto, hana elimu tosha ya kuweza kumwelekeza huyu mwanaye. So ina maana akiona chochote ambacho chafanyika, kumbuka ni mtu ambaye bado ni mtoto, ana huruma sana ya? Na yeye huruma yake inamwambia sio kutandika mtoto anapokosa, ila yule ambaye amebalehe kabisa, ni umri umekwenda, anajua vizuri, hata kwa kumtandika mtoto ni kwa sababu ya mapenzi, yani unamrekebisha, unaelewa?
Mtoto. Na mapenzi.
Ila yeye hawezi akafanya hivyo, maanake atakuwa ni kama ni kumtesa, maanake bado pia yeye ni mtoto, akili zake hazijakomaa. So ndio maana tunakuwa kuna hii kitu ambacho tunaita generation crisis. Anavaa vyovyote vile anavyotaka, mama pia ni mtoto, anavaa vyovyote anavyotaka. Kumbuka ni kama mapacha wanaokuwa, ni mtu na mtoto wake, lakini kama mapacha wanafanyaje?
Inakuwa.
Wanakuwa. Nani atamkosoa mwingine? Hakuna. Ndio maana sasa hii generation Z hawa hivi wakifika tu umri wa 18 bana, ndio mileage imekwenda bana. Wewe ukihesabu kuna kitu ambacho kinaitwa body count.
Ndio hiyo.
Wakiingilia kwenye body count labda ya nyanya ya mtu na waingilie kwa ya mjukuu wake, unapata mjukuu bana, ndio ile tunasema mileage imekwenda.
Ndio hiyo.
Mimi hatufichi maneno, sisi tunasema hapa kuelimishana. Yeah. So
Sasa ndugu yangu, naona hapo kuna kitu inaitwa damu pia iko hapo. Si kukosa, si ile ya ukosefu ya adabu.
maadili pia kuna damu.
Kuna damu. Mtoto amefuata damu ya baba yake ama damu ya mama yake ama damu ya uka.
Kuna damu ya mama. Yaani damu ya ukahaba.
So utapata kama si ile kitu ya adabu, na kuna pia wale wa adabu. Ndio maana umeona nikikuelezea kuna wale watoto wanaangalia mavazi yenye walikuwa wanaangalia nayo mama yake ama baba yake.
Mhm. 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 Mhm.
So utaona kama bado amevaa vitu fupi fupi, anatafuta, ameanza kutafuta wanaume pale, damu inachemka haraka haraka.
Mhm. Damu inachemka. Mhm.
So zingine si za digital za saa hii, inalingana pia na damu iko hapo.
Mhm.
Saa zingine pia shetani iko hapo.
Yaani inafuata kizazi.
Sasa huwezi sema ati ni kukosa ratiba vizuri. Unaona hapo?
Lakini mambo mengi pia saa zingine mnawekelea shetani nyinyi bwana.
Lakini sisi wenyewe ndio huwa tunajiletea.
Ama shetani ndio tunaoishi nao tunao.
Nikitaka kuongezea,
Utadhania shetani utamuona apite pale nje, kumbe shetani ndio binadamu huyo jirani yako huyo ndio shetani.
huwezi muona hiyo damu moja hiyo inaongelelea. Nikitaka kuongezea, nilikuwa tumesema pale awali, kuna type, kuna ile ya kulazimisha, kuna ile ya kulazimisha, unalazimisha uletewe, unaletewa wewe, hata kuwa naosha nguo yake, hata kuwa anapika, maid ako kwa nyumba anapikiwa, analetewa, anaoshewa nguo, gari la mchukua inampeleka shule, au wazazi walikufa.
Mm. Mm. Naona tumesalia na dakika karibu 12. Ya, alafu tumalize. Mhm. Mm. Mhm.
Unaona? Sasa mtoto ameshindwa afanye nini?
Akienda kuoleka, akiletewa samaki pika, anachukua sabuni, Omo, anaosha nayo, akipewa kuku chinja upike, anapika kuku na manyoya. Unaona? Ndio unapata kijana anasema nimeoa mtu si klasi yangu.
Baraka
Hey, unaona? Hiyo vitu inakuja hivyo.
ngoja, unakimbia mbio sana. Ushapikia kuku kwa manyoya. Ushakula manyoya kwenye kuku?
Nishaiona mahali.
Ushaona?
Nishaiona. Nishaiona, nasema kitu najua. Sasa hiyo kitu inakuja sababu
Si tuambie tu ni wapi tu, ndo hata sisi tujitahadhari bana.
Pia sisi tutembee tuone vitu kaa hizo.
Tuambie tu.
Ukiwa mzima, ukiwa mzima na Mungu akupatie nguvu ya kutembea kila sehemu, one day one time utakutana nayo.
Utaona.
Mimi sitaki kukutana nao kwenye hoteli. Mimi nataka kukutana nao kwenye boma la mtu.
Utakutana nayo kwa nyumba ya mtu, utakutana nayo nyumba ya rafiki yako, ama umeenda ugenini.
Afahamiana usifanye hivyo.
Nikiongezea hapo utapata wavulana wa sahi sahi wakioa. Hiyo ndio kitu yenye iko sahihi. Ukimwambia akutengenezee chakula, atatengeneza chakula yenye hairuhusu walete kwa meza.
Watu washazoea kwenda kununua hii inaitwaje, take away.
Take away
Take away.
kwa supermarket.
Bado atakuwa anakusumbua, sijui umletee blender ya kublend nayo nyanya, sijui umletee nini ya kufanya nayo hizo tomato, kitunguu. So utapata na wale mama zetu walikuwa wanatumia tu natural things
Lakini kitu tukubaliane, hii generation yenye tuko ni generation ya shida.
sana kabisa.
Kwa hayo maneno, hii generation si mchezo.
Bwana, sasa tufanyeje? Tushajipata hapo, sasa tufanyeje sasa?
Itabidi tukae hapo, lakini tuelimike.
Sasa maana hata ukiwapa, si nimetoka kukueleza hivi. Generations, kumpa elimu hata dakika 10 peke yake
Hawezi akakubali. Unampotezea.
unampotezea wakati, ndugu yangu.
Tena anakuambia saa.
Yeah.
Anakuambia saa, hebu harakisha saa. Hebu harakisha saa.
Sasa utafute wazazi tuketi nao chini.
Wewe unajua mimi nilishangazwa mmoja akinieleza hivi kwamba tukirudi kwa masuala ya mahusiano, anasema yeye hahitaji mtu ambaye eti wataingia naye kwenye ndoa, eti atamuoa ama nini. Yeye bado ni mdogo, yeye anataka bado kuenjoy life, yeye anataka tu mtu wanamaliza shughuli na kila mtu anaenda zake, wanakutana tu wanamaliza shughuli, mambo ya ndio hiyo sasa hiyo.
Hapangwingwi.
Unajua shughuli inaenda na pesa. Na pia shughuli inaenda na pesa. Na pia kuna zingine shughuli inaenda na kiwango cha kitu. Saa zingine anataka amalize na wewe shughuli, kumbe amekupatia ugonjwa. Unanielewa hapo? Ama unielewi?
Nakupata.
Shughuli, kuna shughuli yenye inaenda na do, kuna shughuli yenye inaenda na ugonjwa pia. Hizo pia ziko hapo. Anataka kumaliza na shughuli haraka haraka. Anajua kenye anataka kwako, kama ni pesa ni pesa. Kama ni ile ya ugonjwa pia na ile ya ugonjwa.
Na pia kama ni kingine ni kingine.
Pia kama ni kingine ni kingine. Au ndugu yangu ni aje?
Maanake wanasema kwamba yani hao ndio wale watu ambao they are non-apologetic.
Young generation wajichunge.
Eti amekukosea, umwambie unampenda, umpendi, umtaki, unamtaka, they don't care.
Hiyo. Yes.
Wajua? Yaani sijui ni aina gani.
Na umejua mapenzi ya kitambo ilikuwa imefichwa. Sio kama hii generation iko open kila mahali. Ya kitambo ilikuwa imefichwa yenye sisi tulikuwa tunaenda shule, hiyo inaitwa mkongwe.
Makongo.
Makongo.
Makonge.
Wakati unapata mtu ameandika jina ya mtu fulani ni rafiki ya fulani, ukipatikana wewe ndio uliandika, unachapwa na walimu wote shuleni. Hiyo ni kitambo, wakati tulikuwa tunasoma.
Ila siku hizi ni sifa.
Saa hii kila mtu
Siku hizi ni sifa. Kwa sasa unajua unamwona mtoto anakuwa alafu tayari ashaanza kuita mume wa nani, mke wa yani, hata hajielewi. Ashaanza kuuliza boyfriend yako ndani.
Mashosho ndio wanaanzaga hizo vitu. Anaita kijana bwanangu. Bwanangu.
Hiyo sio mbaya, ile ya bibi sio mbaya. Maanake hata mimi bibi yangu alikuwa ananiita bwanangu njoo, mbona umenitupa upotelea wapi?
Siwezi enda.
Unaona? Bibi kukuita bwana sio mbaya. Wajua? Mimi namaanisha ile siku hizi wewe umetoka kutuambia kuhusu programu ambazo wanatizama kwenye televisheni. Unaona watoto wadogo hata hajafika umri wa miaka 10 tayari yeye ashaanza kuita msichana wenyewe girlfriend ama my lover.
Ndio hiyo. Ndio. Tena naambia mzazi.
Wajua? Tena naambia mzazi yule ndo girlfriend wa kwangu. Maana unaona kama hayo. Yale ya wazee yalikuwa kwamba yani ujihisi ni wewe. Wajua? Ilikuwa tofauti. Jinsi alivyokuita mume wake tofauti na ile yenye huko nje utakuja kuitwa labda wewe mtu wa msichana wa rika yako, eti sasa mnaitana mume na mke labda kwa miaka 10, miaka 12. Wewe utaweza majukumu ya kulea, utaweza majukumu ya uzazi katika hiyo miaka 10, huwezi ukatoboa.
Ndio hiyo.
So I say mimi naona hapa tumesalia na dakika za kuhesabu.
Na maneno ni mengi ya kusema, labda tuweze kupostpone ama hii tukatizie hapa. Kwenye next episode tutakuwa tunakuja na mjadala mwingine tuweze kusema. Unajua wanasema kitu unakiacha kikiwa kitamu.
Naweza sema wasibanduke, wafuatilie.
Kabisa.
Tumeanza.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.